Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV. Leo tarehe 24 mwezi Disemba mwaka 2022 katika chumba cha maombi kinachopatikana hapo Mlongwe ambacho kinasimamiwa na Mama Libende, kama unavyoshuhudia kwenye video yetu, mayatima, wajane, walemavu na wale wasiojiweza ili kusherekea sikukuu ya Noeli na furaha. Kama unavyoshuhudia ni zaidi ya mama 50 ambao wamepata vitu hivyo kwa faida ya kuenjoy siku kuu ya Noeli. Ila kabla tujaanza mapokezi, tutapata kwanza nafasi ya kusikiliza neno la Mungu na hotuba kidogo.
Muumba wa mbingu na dunia, muumba wa vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Mungu mkubwa, Mungu muweza yote, Mungu wa kweli. Wale Waisraeli walikuwa na kuita wewe Mungu wa kweli, walikuwa na kuita Jehova. Ewe wanamtega Yehova. Lakini sisi Mungu wa kweli siye tunamuita Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye ndio ametuchunga, na yeye ndio ametubariki, na ndio maana tunakuwa mahali hapa juu alitupatia nguvu na afya njema. Tunasema aksanti kwa huyo Mungu wetu Yesu Kristo ambaye ametuchunga, anatupatia afya njema na kutuleta mahali hapa kwa kujibu kwa huyu uito ambao huyu kijana wetu ambaye amebarikiwa akaona na yeye abariki wengine. Tunasema asante. Basi tunataka kuanza hii kazi. Mungu wetu Yesu Kristo, uanze na sisi hii kazi na uimalize na sisi. Na wakati tutamaliza hii kazi, Seigneur Jésus Mungu wetu, kila mtu, kila baba hapa na kila mama na kila kijana wetu, wewe ndio uliwatoa nyumbani kuwafikisha hapa. Na wakati watarudi tena, Mungu uwaepushe mabaya yote, wafike tena salama nyumbani. Tutakushukuru tena Seigneur. Ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba. Amen. Ndio. Mtasikia neno fupi, mnisamee. Ni neno fupi tu. Kisha tutaanza huduma yetu na Biblia yetu kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake 20 na mstari wake wa 35. Hii neno ambayo tunasoma katika Matendo ya Mitume ni Mtume Paulo ndio aliandika hii kitabu. Ndio anaambia watu, anaambia wanafunzi, mtembee na sawa na hii maandiko ambayo mimi nawaandikia. Na hii kichwa chetu cha neno la leo tunaiita upendo.
Baada tu ya kufata mahubiri kidogo ambayo yalihubiriwa, na baada ya mahubiri itakuwa basi ni muda mzuri ambao wamama wanatakiwa wafahidi kwa kile ambacho walichoandaliwa, wakiwemo wajane, mayatima na wale wasiojiweza na walemavu pia, wote watafahidi siku hii ya leo, watafahidi ili wapate kuenjoy siku kuu ya Noeli vizuri na huku wakiwa na furaha mioni mwao.
Wamama wajane, mayatima na wale wasiojiweza wameonesha furaha yao iliyoje, huku wakiimba na kupiga vigelegele na kumshukuru huyu ambaye ameonesha moyo wa kuwajali na kuwashukuru na kutoa shukurani zao za dhati kwa ndugu yetu ambaye ni Famie Kabwe, Alice Kabwe pamoja na kaka yetu Kabwe ambao wamefanya kitu hiki kikubwa kuwasaidia hawa watu.
Tunashukuru Mungu oh, tunashukuru sana.
Tumezungumza na baadhi ya watu ambao wamepata msaada huu, tupate nafasi pia kuwasikiliza na waeleze hisia zao kutokana na hili ambalo walilolifanyiwa.
Jambo, jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Faida Meshe Gertrude.
Tunaona leo uko na furaha sana.
Nafurahi sana tena sana, sijue niseme nini. Kwanza nicheze kwanza kidogo, maana ninasikia raha na furaha sana kuona huu mtoto wetu kabisa. Hii ndio inakuwa safari tatu. Hii ndio inakuwa safari ya tatu. Ya kwanza tena tulipata yola na makuta. Safari ya pili tunapata tena chakula. Ya tatu tena ndio tunapata chakula tena na mavazi. Maana yake nashukuru sana tena sana huu dada yangu. Mungu maana yake amubariki sana, amupatie nguvu na afya, na kama inakuwa kigundi yenye inakuwa kule yenye iko inatukumbuka, Mungu awabariki sana tena sana. Hii upendo yenye iko anafanya aendelee tu kuitenda, maana wanasema kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Asipozimia roho hii yote, maana yake anatulisha hii gundi lote la wajane, mayatima, wa vilema, maana yake hatujue tuseme nini. Tuko tunakula kwa shida, tunavaa kwa shida. Sasa yenye Mungu anatusaidia kabisa, mama yetu yuko anatukumbuka hivi kila wakati. Mi hapa sijue kama niruke je, kama nicheze je, modele gani. Nashukuru sana tena sana. Mungu azidi kumubariki, amubariki na atukumbuke, asituache sie tuko gundi lake. Si kitu webiko nakia kusema sema oh hivi na hivi. Hatuko kule. Sie tuko tu hapa. Hapa ndio kwenye tuko hapa. Ndio mama yetu mwenye yuko anatukumbuka. Hatuweze kuhangaika hata. Tunasema asante, asante, abarikiwe sana na jamaa lote, Mungu alibariki.
Jambo, jambo sana baba.
Jambo mama. Jitambulishe kwa majina yako.
Mimi jina langu Shakila Alfani.
Ndio. Tunaona na wewe pia ulifaidi kupata nguo na chakula chenye utakulisha watoto. Neno gani unaweza ambia kwa hao wenyewe walijitolea kusaidia?
Ndiyo. Mungu ambariki na Mungu amsaidie, siku ingine tupate vingine mababa yangu.
Ndio. Na labda kwa wale wenyewe wako nje hawakumbuki kuwasaidia nyie ambao hamjiwezi, neno gani pia unaweza kuwaambia?
Mungu amsaidia, wanatusaidia kwa kila siku, kwa kila mwisho wa mwaka tunapata hata moja kwa siku.
Ndio. Okay, tunashukuru.
Ndiyo.
Jambo kaka.
Jambo baba.
Labda ungejitambulisha kwa wasikujua.
Bo, kumajina mimi naitwaka Danieli Kisora. Hapo hivi kabisa nafurahi juu huyu baba natupashia nguo. Mungu amubarikie hata ingine mwaka atusaidie. Hapa hivi tunafurahi kisi tuko hapa, tunafurahi sana. Mungu awana mubarikie hata ingine mwaka atusaidie.
Tunaona ni watu wengi wenyewe wako hawakumbukaki walemavu, wajane, mayatima na wale wengine wenyewe hawajiwezi, ajapokuwa ni wazima lakini hawajiwezi. Wewe neno gani leo unaweza kuwaambia na wana uwezo mkubwa sana?
Bo, neno yenye naweza sema kusaidia walemavu wala bayatima, Mungu njoo mwenye anapanaka ile roho. Sadepo unaweza kuwa na vitu unaenda vimwanga muyarara na wale bayatima wanalala njara. Lakini hapa hivi huyu baba alichagua njia mzuri aendelee na hii njia.
Okay, tunashukuru.
Mungu amubarikie sana.
Jambo baba.
Jambo sana.
Jitambulishe.
Jina langu naitiwa Inosa Makopa.
Ndio.
Bo, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu kulala na kuamka ni mambo yake. Uma alitupatia msaada, Mungu azidi kumuzidishia. Bila yeye, bila Mungu hataweza kitu. Na ndani ya jamaa hii Mungu azidi leta amani na upendo. Na wengine hawakumbuki. Haiko sisi wenyewe na wengine hawakumbuki. Asante, Mungu awabariki.
Tumepata nafasi ya kusikiliza pia wale ambao wamepata msaada na kuufikisha kwa walengwa.
Jambo mama.
Jambo sana.
Labda kwa majina ungejitambulisha kwa wenyewe wakujue.
Mie naitwa kwa jina la Sara Jessica, niko mama wa maombi, naishi Uvira Mwaveni Mulongwe.
Na tunaweza kukuona mara kwa mara kufanya swala kama hili ambalo linakuwa linafanyika kusaidia mayatima, wajane na wale wasiojiweza. Na ni mara ngapi ndio mnafanya hivi?
Tumeshafanya siku za kutosha, hatuna hesabu, tulishafanya siku za kutosha sana.
Na labda hii idea ya kufanya hii kusaidia watu ilikuwa inatoka wapi?
Hii idea ya kusaidia watu ni Mungu. Hakuna kitu kinye kinaweza fanyika bila Mungu. Ni Mungu. Mungu ndiye yuko nagusa waliokuwa wake. Yuko nagusa watumishi yake, anabagusa mahali walipo porque wasaidie watu.
Na hii turu mligawa nini na nini kwa wale wasiojiweza na mayatima?
Hapa tulichinja ng'ombe, tulikuwa na piesi 50 ya nguo, tulikuwa na mchele, njo tuligabulia watu
Mchele, nguo
nguo na nyama.
na nyama. Na labda watu wangapi ndio wenyewe walifaidi kwa hivyo vitu?
Watu ni wengi, watu ni wengi wenye tulipatia. Unajua gisi na wewe gisi watu walikuwa hapa wengi, wamoja wamepata nguo na chakula, wengine wakabahatika. Jua tu walikuwa wengi, idadi yenye tulikuwa tunajua tutapatia watu 50, lakini walizidi watu 50, wakazidi, ikabidi zile nguo tupatie wale watu 50 wenye tuliona kabisa huyu anastahili kupewa ile nguo, na wengine wakapewa chakula.
Ndio, na labda msaada huu ulitoka kwa nani? Labda kwa watu wenyewe nyuma yako wenyewe kunawasaidia sana mara kwa mara wanakuwa na kuunga mkono kwa hii idea yenyewe kunakuwa na kusaidia watu.
Kwa kweli ndaisema ni kwa sababu mnapenda mnanioji sana. Mnapenda nizungumze hii, lakini sikukuwa napenda kabisa kuikazia wala kuizungumzia juu nilikuwa nishasema kama ni msaada ambapo Mungu ndo alitosha hii msaada. Mungu ndo aligusa watumishi wake wakajisikia kutosha hii msaada. Lakini hatutakosa kumsema juu Mungu amorozeshe katika kitabu yenyewe, anaorozesha wengine, amkumbuke mwenyewe ametosha hii msaada kidogo ni Joseph Kabwe na Alice Kabwe.
Na labda na wewe upande wako neno gani unaweza kuwaambia wao wenye walijitolea kuunga mkono kufanya hili jambo kusaidia wale wenyewe wajiwezi, mayatima, wajane na wengine ambao wapo hapa wako na shida zao zingine na walemavu?
Mie ninataka kuwapongeza, sio jambo rahisi. Ninawaambia Mungu awabariki, waendelee na hii moyo. Juu haiko kila mtu njo mwenye anakuwa anaguswa ili asaidie watu. Kuna watu wako hapa Uvira, watu wenye mapesa zao za ajabu, wenye magorofa, manyumba za kifahari, lakini hawana kabisa ile moyo wa kusaidia hawa watu. Kumbe mimi nawaambia wabarikiwe na Mungu awazidishie na wasiishie hapa, waendelee kusaidia watu wengine tena. Asante.
Ndio, haya, jambo
Jambo,
labda kwa majina.
naitwa kwa Mama Sofia Kakinga,
Mama,
naishi Kanjede.
Ndio. Mama Sofia, leo tunakuona na wewe uko wale watu wenye walikuwa nagawa chakula, na labda unaweza kutuambia sherehe yenu ilikuwaje?
Basi kama niliishi mwao watu walikuwa nagawanya chakula, ni kwa kuona na mimi ni mmoja wao kwa kutumika kazi hii. Hii kazi ya kugawanya chakula, ya kupatia watu au marafiki, kwani tuendelee kuwapatia juu Mungu peke yake ndiye yuko anawapatia, sio mwanadamu. Bali sema ategemee mwanadamu katika maisha yake alani. Lakini tunategemea Mungu peke yake ndiye anawapatia. Ndio anagusa mifuko ya walio wake kwa kumpatia.
Na labda mpaka mfikirie idea ya kuchinja ng'ombe na mambo mengine, mkaandaa mchele, labda hii idea yenu mlifikiria nini hasa mpaka mkaona mchinje ng'ombe siku ya leo?
Basi tuliona mchele siku ya leo, kwani hao marafiki waendelee kufurahi juu leo kesho itakuwa Noel, bakule chakula na bafurahi. Ni marafiki yetu. Tukachinja ng'ombe, tukaleta mchele, tukaleta mapiesi ya 50 pièces na manyama nyama tu niseme vile pa fanombre.
Kwa kubapatia hapo juu barizike, ni marafiki zetu, juu tunapenda tu tushirikiane nao kwa kazi hii. Sisi ni watu tu wa vile kama vile mchungaji wa kuwasaidia, na Mungu peke yake ndiye kunawapatia.
Ujumbe wako kwa wenyewe waliwasaidia kufanya hichi?
Ujumbe wangu wenyewe wasaidia, Mungu aendelee kuwabariki tu, aendelee kuongeza mifuko zao, waendelee kubarikiwa bila kujua na bila kutazama katika uzao yao na watoto wao na maufugo wao na majamaa yao zingine siko huko. Ife ziendelee kubarikiwa na kazi wanapofanya.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Kibenge TV kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Niseme tu asante dada Alice Kabwe na kaka Kabwe ambaye mmefanya jambo kubwa ambalo kama hili kusaidia mayatima, wajane na wale ambao hawajiwezi. Najua kitu mlichokifanya ni kitu kikubwa sana. Kwa niaba ya Kibenge TV nasema asante na shukrani, na Mungu awazidishie kufanya mambo makubwa kama haya. Mimi ni Asmani Rosha na hii ni Kibenge TV, hii ni yetu sote. Tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.